Hello ladies and gentlemen, kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, wengi wanajua kwa jina la Trace Magno, all the way from Dienacademy. Niko hapa leo kwa ajili ya kutoa clarification ya vitu kadhaa muhimu sana ambavyo sisi kama Dienacademy tumeona ni muhimu sana wewe kuweza kuvijua ili uwe na right perception, especially inapokuja swala zima la sarafu digitali. So leo tutaenda kuzungumzia kitu kimoja ambacho kinaitwa halving. Halving. What is halving by the way? Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikiamkia kwa kiasi kikubwa bila kuelewa uhalisia wa neno halving lenyewe. Kwanza, halving ni kitu gani? Halving ni mojawapo kati ya technique ya kiuchumi au tunasema tokenomics strategy ambayo inatumika na project tofauti tofauti za sarafu digitali ikiwemo Bitcoin. Lengo kubwa ikiwa ni kupunguza supply au tunasema kufanya deflation kwa ajili ya kuincrease demand ambayo itafanya sarafu digitali iweze kupata thamani. Sasa halving inafanyika na project tofauti tofauti, lakini Bitcoin halving yake ndio inakuwa na impact kubwa kwenye market. Lakini impact yake huwa inakuwa vipi hasa? Impact ya halving mara nyingi huwa inasababisha deficit, kwa sababu ukiangalia Bitcoin kwa mfano, tuchukue mfano wa Bitcoin. Bitcoin wana supply Bitcoin kadhaa kila baada ya block moja kuwa verified, na block moja ya Bitcoin tunajua inachukua miamala zaidi ya 2000. Sasa kila block moja inapokuwa iko full imekuwa verified, then inavyounganishwa kwenda kwenye block ambayo ilikuwa imepita kwa ajili ya kutengeneza chain ya blocks, huwa kuna kiasi kadhaa cha Bitcoin kinakuwa supplied kwa yule mtu ambaye amefanya kazi ya ku-validate ile block au tunasema ile mine, ambapo imekuwa ikipunguzwa muda kwa muda, na hiyo ndio njia pekee ambayo Bitcoin inatumia kusupply coin kwenye market. Sasa kwa mfano leo hii block moja ikiwa verified inapoenda kuunganishwa na block nyingine, yule miner anapewa Bitcoin 6.25. Tuna expect halving inayokuja kuwa around April mwaka 2024, yani mwaka huu. Sasa hapo tunategemea kila block moja itakapokuwa mined itakuwa inatolewa reward ya Bitcoin 3.125. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kupunguza supply kwenye market ya hizi Bitcoin ili kuongeza demand. Sasa watu wanaamini kwamba halving ikitokea paps, kwa hiyo basi coin zitapanda bei vibaya mno. That is not a right perception of this business. Lazima ujue ni namna gani momentum au hii halving ina trigger hiyo Bitcoin kupanda bei na sarafu zingine kupanda bei. Hicho ni kitu cha msingi sana. Sasa speaking of halving, Bitcoin imekuwa ikifanya halving kadhaa mpaka sasa. Imefanya halving kama nne kama sijakosea. Itakuwa hii ni halving ya nne kwa sababu kuna 2012, 16, 2020, saizi 2024 itakuwa ni Bitcoin ni halving ya nne. Sasa hii halving ya nne ukitaka kujua impact yake, hebu jaribu kuangalia halving kadhaa tatu zilizopita ujue impact zake zilikuwa zimefanyika vipi. Ukiangalia kwanza kabisa mechanism ambayo halving inaweza kutrigger bei ya crypto tofauti tofauti, kwa kuanzia na Bitcoin. Bitcoin inakuwa ina trigger bei za coin nyingine au token nyingine kwenye market kwa sababu ina dominance kubwa sana kwenye market. Ukiangalia kwenye statistic website tofauti tofauti, more than 51% ya funds zote ambazo kwenye cryptocurrencies huwaga zimekuwa situated katika Bitcoin. Sasa Bitcoin ndo inakuwa inachukua the big percent of the whole market. Ndio maana ikipanda yenyewe ina trigger na coin nyingine zinakuwa zinafuata pia. Sasa concept iko hivi. Leo hii niseme mimi nina wanafunzi au nina wakazi kama 1000 ambao na supply maji kwao. Kila siku nikawa napeleka ndoo 1000 za lita 20 kwa hao wakazi 1000 ili kila mtu apate ndoo moja ya maji ambayo itamtosheleza matumizi yake. Lakini tukae tukijua kwamba katika hawa wakazi kuna wengine wana familia kubwa, wengine wana familia ndogo, it depends. So nikienda kupeleka ndoo 1000 kila mtu atatosheleka ndoo yake. Siku nyingine hivyo hivyo, siku nyingine hivyo. Kwa kutakuwa kumebalance, hakuna demand ambayo inaweza katrigger bei ya kitu chochote hapo. Sasa ikitokea siku nikaanza kusupply ndoo 500, kumbuka siku ya kwanza nitakapopeleka ndoo 500, kuna watu wengine walikuwa na ndoo hata tatu wameziweka kama akiba hawakumaliza kutumia zote. Kuna wengine walikuwa na ndoo mbili, wengine na ndoo 10. Kwa hiyo ile demand haitaongezeka kwa sababu mtu mwingine atafika pale, maji yako ndoo 500, atasema kwa nyingine sina maji nyumbani, anaweza karudi zake tu nyumbani. Kwa hiyo ile demand isionekane pale. Lakini muda unavyozidi kwenda, ile maji ya reserve yanapokuwa yanazidi kuisha, ndio jinsi watu wengi watakuja kupanga foleni kwenye zile ndoo 500, kila mtu anahitaji kupata. Sasa hapo sasa ndio demand halisi itakapokuja, mwisho wa siku bei itafanyaje? Itakuwa inapanda kwa sababu wanaohitaji ni wengi. Lakini momentum ya demand ya namna hiyo Huwa haiwezi kufanyika kwa siku moja, inakuwa ni kipindi fulani kinajijenga. The same applied hapa. Kwa hiyo Bitcoin zilikuwa zina supply Bitcoin 6.25 kila baada ya block moja. Sasa saa hizi wana supply 3.125. Ile demand haiwezi kuwa siku moja, na ndio maana ukiangalia halving zote baada ya kutokea, ile post halving bull run huwa inaonekana vizuri probably after maybe one year. Kwa hiyo usi expect kwamba eti siku ya halving basi siku hiyo hiyo coin zitapanda, itakuwa ni balaa. Hakuna kitu kama hicho, hakijawahi kutokea, kwa sababu basically tunapokuwa tunazungumza vitu vingi, we are speaking based on experience, kilichotokea huko nyuma. Unaona, kwa sababu experience pia huwa inaweza determine future itakaa vipi kutokana na vitu vilivyokuwa vinatokea huko nyuma. Kwa hiyo the possibility ya kwamba eti halving imetokea basi leo ile coin zianze kupanda, hiyo kitu haipo. Sana sana tukashangaa ziko pale pale bei, na inaweza ikashuka kidogo pia, lakini momentum inavyoanza kujijenga ndio unaona okay, zinapanda zinapanda zinapanda, mwisho wa siku. Na ndio maana unakuta halving ya mwaka 2016 kwa mfano, tulikuja ku experience bei ya Bitcoin imefika kwenye peak, ilikuwa ni December 2017, a year after. Ukiangalia halving ya mwaka 2020 tume experience Bitcoin ikiwa dola 69,000 mwaka gani? Ni 2021. So you can tell kwamba hivi vitu vinatengenezwa kwa momentum. It's not like something kuna mtu amekaa pale anatrigger tu halving Bitcoin zipande. No, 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 no. It's a demand and supply factor ambayo inakuwa triggered na momentum yake inakuwa inatengenezwa taratibu with time and number of people are increasing with demand, then asset inakuwa inapanda thamani. Kwa hiyo halving lazima tuichukulie katika engo ya kuielewa, sio ya kurupuka. Na one of the thing ni kwamba watu wengi sana wanasema yani mi halving sio, yani as if kwamba mtu anazungumzia as if halving ndio mwisho wa biashara, yani kwamba ikifika halving yeye anatoa coins zake zote anamaliza. That's a wrong perception as well, as unless otherwise wewe unataka kufanya tu halving hiyo ipande coin utoke basi. Lakini kwa watu ambao wanajua halving ni mojawapo tu ya kipindi ambacho huwa kina boost value ya sarafu fulani au ya sarafu za kidigitali, lakini lazima uwe na succession plan, kwa sababu okay, leo kwa mfano mwaka 2020 tunaona 2017 Bitcoin ilikuwa ni dola 20,000 ndio ilifika maximum hapo. Fine, umeona imepanda mpaka hapo ukauza zote. Then after mwaka 2021 tunaona imefika dola 69,000. The person who sold everything here anaanza kujilaumu kwamba sasa ningejua, ningejua, ningejua. Ungejua wapi? Kwa sababu ulifanya vitu kwa mihemko. Lakini kama ungekuwa umeelewa kabisa how things are, manake you should see how to have a succession plan ya assets za kwamba okay, halving imefika, how do I see the next halving? How do I benefit with it? How do I get prepared for the next halving? And how do I live in between, kati ya halving moja na halving nyingine? Unaishi vipi kuweza ku maintain maybe hata hiyo passive income yako? Those are the things that you need to understand, kwa sababu this business is something ambacho unatakiwa ujue kwamba ina mwendelezo wake, ila ina vipindi tofauti tofauti. Sasa you have to know how to seize the moments in each and every phase of the business. Kwenye high season unajua ufanye nini, kwenye low season inabidi ufanye nini. Hiyo ndio itakupatia succession plan ya kuweza kubenefit na cryptocurrencies kwa muda mrefu zaidi. Lakini all in all we need knowledge. Unahitaji upate elimu, ujue crypto zina tabia gani, ujue seasons za crypto and everything. Hizi ukizielewa zinakupatia a right mindset ya kuweza kudecide ni namna gani wewe uweze kudeal na sarafu digitali katika engo ya kubenefit. Na ndio maana leo tutakukaribisha Dienacademy uweze kupata elimu na kuweza kupata vitu vingi zaidi ambavyo vitakusaidia kuwa na mindset ambayo ipo sahihi, ambayo inakusaidia kufanya informed decision na kuwa na plani nzuri ambayo ina fit goals zako unapotaka kudeal na ujasiriamali wa kidigitali hasa katika upande wa cryptocurrency. Thank you very much. See you next time. Bye.